Hello, habari, karibu Bar Sports. Na kama kawaida tumerudi tena, na leo katika session yetu hii tutaenda kuongelea swala la Feisal Sufi, Feisal Toto. Kuna tetesi nyingi kwamba Feisal anataka kujiunga Simba, lakini hii dili imekuwa haieleweki, na kila leo kuna viashiria au kama kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Feisal msimu ujao wa 2025-26 ataenda kujiunga na Simba Sports Club. Mfano kama leo tumeweza kuona Mo Dewji kaposti kitu ambacho kinaendana kabisa na kwamba atasajiliwa Feisal. Na pia tulimsikia mmoja wa wafanyakazi wa Simba akiwa ameongelea kwamba katika timu ya taifa ambayo hii inacheza CHAN wana wachezaji wao pale 7. Hiyo yote zinaonyesha pia kuna uashiria kwamba Feisal anaweza akajiunga Msimbazi katika msimu ujao wa 2025 2026. So Ima, Feisal bwana. Feisal bado anaumiza watu vichwa.
Ya Feisal kweli kabisa. Feisal ni
Mpaka sasa ukimsikiliza mtu kama Zaka za Kazi, yeye anaonyesha kwamba hakuna mawasiliano yoyote ambayo yapo kati ya Simba na Azam. Nikimaanisha kwamba Simba hawajapeleka proposal yoyote kumhitaji Feisal Azam. Yaani hawajapeleka maombi yoyote wala hawajapeleka dau lolote kumhitaji. Hiyo according to Zaka za Kazi.
Zaka za kazi.
Lakini ukiangalia maneno yao Simba na maelezo yao wakiwa wenyewe wanaongea, unaona sasa kuna viashiria hata katika hizi sajili zao. Ukiangalia nyingi walikuwa wakionyesha kwamba kama Feisal anasajiliwa. Hata ile usajili wao wa ule beki wao kutoka South Africa wanamuita The Rock aka Rushine, watu walizani ni Feisal. Hata Semfuko wakati anasajiliwa watu walizani ni Feisal, sababu ile intro yake wakati wanamuonyesha watu wakajua kabisa direct ni Feisal, lakini mwisho wa siku kumbe ni Semfuko tu.
Ni Feisal, sawa kabisa.
So unaona Simba wakiwa na uhitaji serious na kweli wanaweza kuwin kumpata Feisal.
Ya issue ya Feisal, Azam ni timu ambayo iko very clear. Azam kabisa ilisema kwamba kwa mtu yote awe Yanga au Simba na timu yote ya nje, kama kuna timu ambayo inamhitaji Feisal, wafuate taratibu za kuvunja mkataba. Yani wao wenyewe, yani timu kama timu ya Azam wenyewe hawajai kuwa na complain kuhusu mchezaji fulani kuuzwa. Ila ni timu ambayo inapenda sana kama mnakuja kumchukua mchezaji fulani, fuateni mkataba unavyosema, utaratibu unavyosema kwamba mkataba wake unasemaje, release clause yake inasemaje.
Fuata utaratibu. Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa na mimi naona kabisa kwa tetesi hizo hapo, kwanza sasa Feisal yuko pale Azam, trust me, hana furaha.
Kwa nini unasema ana furaha?
Unajua wewe tangia Feisal aende Azam lini umeshamsikia Feisal wanamzungumzia ukiachana na msimu wa usajili?
Yaani kumzungumzia kwamba
Yaani hata media, hata mashabiki tangia Feisal aende Azam.
mimi naona Feisal, kwangu mimi naona Feisal kupitia uwezo wake wa uwanjani, watu wanamuongelea kutokana na uwezo wake wa uwanjani.
Ndio maana nakwambiaje, unaweza ukaa uwanjani na uwezo mzuri sana uwanjani, lakini timu ambayo uliopo inakufanya usionekane.
Inakufanya usionekane. Yeah.
Wewe angalia Feisal ashaanza kuchukua vikombe bro. Yaani saa ndio Azam anampatia fedha za kutosha nani, lakini unajua mchezaji wa mpira yeye ukiachana na fedha, ukiachana na nini, anataka kwamba anapokuwa kwenye timu awin vikombe, apate awards, kiatu mzee CV yake.
Tengenezee CV yake vizuri.
Sasa ukimwangalia Feisal, yani Feisal ni kama ndo kaibeba Azam. Yaani unajua unaweza ukawa kwenye timu, yani wewe ndio ukawa umebeba timu, ila sio timu ikubeba wewe. Yaani Feisal pale kaibeba Azam. Yaani leo hii kama sio Feisal, Azam usingezungumziwa na mtu yoyote. Yaani kama sio Feisal leo hii kutakuwa na Simba, Azam leo hii na mtu yoyote. Sasa mtu wa namna hiyo
Yeah, hiyo ni kweli.
akiwa kwenye timu hiyo haiwezi pata furaha. Tuanataka leo hii tukizungumzia Azam tunamzungumzia Feisal, labda tunamzungumzia Pascal Msindo. Sasa kwa mfano kama Yanga leo hii tunamzungumzia Yanga, tutamzungumzia labda Khalid Aucho ambaye kaondoka Yanga, Utama kwa Aucho, utamzungumzia labda kwa Dumbia, utakwenda kwa Pacome.
Pacome.
Sasa unakuwa kwenye timu ambayo yani mtu akizungumzia Azam yani kwa Feisal.
Anza kwanza Feisal.
Sasa hiyo sio timu ya, yani hiyo sio timu ambayo unasema kwamba uko pale kwa ajili ya kupata vikombe.
Sema unajua nini? Mimi naona Azam wanafeli pia. Yaani kama wanakosea. Yaani inabidi kuna muda ufike Wajitambue, sio sema wajitambue, ila watambue kwamba wanahitaji kuwa na timu ambayo itakuja kuwa inabeba vikombe na iwafurahishe mashabiki zao.
Mi waga mi nasemaga hivi. Mi nasemaga hivi.
Yeah.
Azam ni ile timu ambayo hata kama ukiwa na mwanao nyumbani, unaweza mwanao nyumbani ukampatia labda nyama za kutosha, ukampatia, ni mtu mzima kahitimu chuo tayari ni mtu mzima, lakini naambia mwanangu sasa hivi hebu ukiwa na njaa kuna mchele hapa, kuna maharage hapa. Mwanao hawezi kufikiria kwamba kuna siku ataenda kutafuta chakula kingine mtaani, labda yeye mwenyewe binafsi. Sasa na Azam kwanza, Azam ni kana kwamba yani Azam ni kana kwamba ni wao mpira ni sehemu ya kutangaza biashara zao. Yaani wao, mimi nafikiria hivyo kwamba Azam ile timu yao ikiko pale kwa ajili ya kubrand bidhaa zao, ila sio kwa ajili ya kushindana.
Bidhaa zao haipo kwa ajili ya ushindani.
Mfano kama Azam hivi, timu ambayo leo hii inashindania vikombe leo hii, uwezo kumwacha mtu kama Prince Dube, mtu kama Feisal. Yaani lazima utatengenezea mazingira ambao wanatakiwa kubaki hapa ili tu achieve goals fulani. Timu yote hata kama hata kwa Ulaya leo hii. Yaani wakati Madrid wanafikiria kutafuta kombe la UEFA, hawezi leo hii Madrid leo hii wakawaachia wachezaji wao ambao ni potential. Umeona Cristiano kauzwa baada ya Madrid kumtumia for long time, kuna sasa hebu nenda.
Kwenye swala hilo mimi nahisi Azam imekaa kama timu moja hivi ambayo imekaa kibiashara biashara. Si kwa sababu inamilikiwa na mfanyabiashara, imekuwa ni timu ambayo kama vile ni kama unaifahamu ASEC Mimosas?
Ndio maana nakwambia, yani iko hivi, Azam ni timu asikimomosa
Inafanya vizuri hata kwenye mashindano ya kimataifa nini, lakini ni moja ya timu ambayo wao kuuza mchezaji ni kitu cha kawaida. Yaani kila siku wao wanaanza kutengeneza timu mpya.
yani
Uzuri ni kwamba wana kocha mzuri ambaye amekaa pale muda mrefu na anajua kunyanyua vipaji vya watu. Anatengeneza vipaji na vikifika level fulani anaviuza tena. Na haitetereki kiivo hata kama wakiuza. So unaona ni kama inataka kufanana na Azam. Tofauti ya ASEC na Azam ni kwamba ASEC inafanya vizuri hata kimataifa. Umeona?
ndio nakwambia hivi.
Azam ndo hapo mnasema kidogo wanakosea, ni kwamba na wanakosea wa mashabiki zao.
Ndio nakwambia hivi,
Timu haionyeshi power. Timu inaonekana ina kila kitu, na resource, imeinvest na kila kitu, lakini ni timu ambayo haionyeshi kwamba hii ni timu ya kimashindano wala inaweza kushindana. Umeona?
Wanatakiwa ujue kwamba hivi Azam, timu ya Azam ile timu yao, yani mmiliki wa Azam hategemei profit aina yoyote pale Azam. Yani hategemei profit ya aina yoyote. Tofauti wa Simba, Yanga na Azam, Simba wanategemea kwamba timu kama Simba generate profit itakao run timu, yani ichukue vikombe, tukusanye mapato kupitia vikombe. Hata kama tuna mwekezaji akichangia asilimia fulani, timu vile vile nayo igenerate profit, mwisho wa siku itoe gawio ambayo itasaidia kujenga timu. Wanafikiri Azam, wanafikiri mmiliki wa Azam akina Bakari Bakhresa wanafikiri na wanategemea kwamba ile Azam ndio ilivyo chini mshahara. Wala wanatoa pesa huko anaweka pale. Mshahara wanatoa pale anaweka pale.
Sawa, lakini sasa hivi ni kama wanaendesha biashara yenye hasara, mimi naona, kwa sababu kama wenzao wakipiga hatua wanacheza mfano Simba na Yanga wanacheza labda nusu finali, finali za Confederation Cup, wana mafungu wanayachukua pale billions of money, mabilioni ya pesa, si ndivyo?
Ndio maana nimekuambia kwa Azam umesikia? Wewe fuatilia historia ya Azam. Azam ingelikuwa yes.
Na wanakuja wanafanya usajili na wanalipa watu pia.
Azam ingelikuwa inawaza, Azam ingelikuwa ina vision ya mpira.
Yeah.
Wakati anachukua kombe Azam ilikuwa na timu moja kubwa sana, timu moja imara sana, lakini walikuwa wako tayari kuwaachia watu wote wale wakaenda Simba.
Ndio maana nikasema ni timu ambayo kama imekubali kweli kufanya biashara, basi inabidi ijiangalie ili iendeleze biashara yao vizuri, wasisahau na malengo yao mengine kama kuchukua ligi na kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Nakwambia mfano mimi Azam naweza kufanya na Man U. Man U ina kama misimu kama mitano hivi. Ila Man U kila msimu inaongoza, yani kwenye mapato ya timu inaongoza Man U.
Afanye vizuri yeah.
Yaani kwenye bajeti income ya timu inaongoza Man U.
Yeah.
Lakini wao wenyewe wapo tu pale, yani wapo tu pale.
So turudi kwenye swala la Feisal. Unaona this time Feisal akicheza Simba msimu unaokuja, wewe unavyoona unahisi atacheza?
Yeah, this time yani mimi ninavyoona this time, yani issue ya Feisal kuchezea Simba inaweza ikawa kwenye 90%.
90.
Kwa sababu ikiwa ya Feisal, yani ikiwa ya Feisal ni kuchukua vikombe. Yani ikiwa sio Feisal mtu yote.
Yeah, ila is true. Kwa ule
Wakati Prince Dube anakuja Yanga Sasa mimi natamani kuchukua vikombe. Yaani wewe leo Isa leo hii unastaafu mpira, unaambia na mwanangu, hebu nionyeshe evidence yote kama ulikuwa timu fulani.
Yeah. Unaambia tu nilikuwa na magoli mengi na assist.
Sasa inasaidia nini bro? Hiyo inasaidia nini?
Hujaichukua medali ya kafu, hujaichukua chochote.
Una medal yoyote? Hujachukua chochote.
Yeah.
Sasa ina faida gani?
Kiukweli mimi nahisi kwa Feisal kuwepo pale Azam sio sehemu sahihi kwake. Ni sehemu sahihi kwa sababu ni club ya mpira inamuonyesha, lakini sio sehemu sahihi kwa kumuonyesha zaidi na kumtoa zaidi nje.
Ni same sahihi kwa sababu klabu ya mpira, pia ni same sahihi kwa sababu ana make bingo nyingi, ila kwa career ya Feisal pale sio same sahihi. Kucheza na timu ambayo yani imerelax. Yani unataka kujua kama Azam hawako serious. Azam hawako serious. Unataka kujua kama Azam hawako serious.
Wakikutafuta usitaje.
Azam hawako serious. Azam hawako serious. Sehemu moja tu. Hivi wewe leo hii mtu kama Manula anaweza kusaidia Azam?
Manula is a very good goalkeeper. Ni mzuri, bado goalkeeper mzuri.
Hapana bwana. Yaani iko hivi Manula, yani Manula ameshaisha bro.
Kwa nini? Mimi naona ni kwamba tu labda ni injury tu.
Azam wana kipa wanne.
Yeah.
Kuna mmoja msimu mzima hajawahi kucheza.
Yupi huyo?
Yule bonge yule sio Amada.
Amada.
Yupo tu.
Alikuwa na injury wanasema sio?
Alikuwa na injury akapona. Sasa hivi naambia hii timu kama iko serious, mtu kama Amada ashapona, mnamwachia.
Ila kiuhalisia ingekuwa mimi na uwezo wa kumshauri Feisal, ni mara 10 angerudi hata Yanga au aende Simba, au kama kuna dili yoyote imetokea ya nje ya nchi, bora aende.
Yanga, Simba, au aende hata kama sio Simba na Yanga, atoke nje ya nje, imetoka nje aende. Kwa sababu
Yaani ni ukweli kabisa. Azam nasikitisha kiukweli. Okay, so wewe unaona 90% kwa
asilimia 90 Feisal mwenyewe anataka timu ambayo itakayomzungumzia, timu ambayo inataka finali, anacheza finali. Sasa timu ambayo yani timu inaishia hatua ya kwanza kimataifa. Sasa timu ambayo Feisal amezoea at least makundi, at least robo, at least basi kama basi hata vikombe tuchukue vikombe, ngawa jamii tuchukue hata ngawa jamii
katika CV ya Feisal, yani mimi natamani pia Feisal ni mchezaji mzuri sana.
sana kabisa.
Natamani sana akiwa yupo uzuri, alichukua makombe kidogo Yanga misimu miwili ya, na wakati wanacheza Yanga finali ya nani alikuwepo ya CAF.
Misimu hii inachukua makombe miwili. Wakati cha Yanga finali alikuwepo
Basi he's good, amefanya vizuri hata hivyo.
Feisal.
Ila mimi naamini yeye anatamani kuonekana zaidi kwenye mashindano ya kimataifa.
Mtu yote anatamani kuwa
Na naamini anatamani kuendelea kupata trophies au medali zingine ambazo zipo kimataifa zaidi na kuonekana katika timu zingine.
yeah.
So naamini this time labda tusubiria tuone Simba atafanyeje.
Mimi
Maana ndio timu pekee. Yanga wao washa confirm.
nacho
Kuna interview moja ilikuwa nimeangalia ya Ally Kamwe, alikuwa anahojiwa SNS, akasema kwamba kwa msimu huu Feisal hawezi kucheza Yanga. Sasa sijajua wana malengo naye msimu ujao ama ni vipi, ila Simba wao ndo wanaonyesha nia.
okay. Kwa situation ya Feisal kutoka Yanga pale, kwa situation yake ni engineer, labda engineer staff. Na Feisal ashasema Feisal kupatana na hizi ni media bwana sasa, ila mtu ashasema sasa mimi nicheze Yanga, engineer siwepo Yanga.
Mbona wanasema mpatana au ile kibinadamu tu?
Sasa engineer ndogo pale Yanga sasa.
Na engineer akiondoka pale hamna Yanga.
Hamna Yanga pale. Sasa yule si engineer kila kitu bro.
Labda wapate mtu mwenye kichwa kama kile.
Kama kile pale.
Sawa. Basi so tunafunga hivyo kwa staili kama so tuandikie hapo chini kwenye comments kwamba unaonaje Feisal msimu huu wa 25-26 atakuwepo Yanga, ataenda nje ya nchi ama bado ataendelea kusalia Azam?
Tunafunga.
Tuwekee hapo chini ya comments. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kucomment pia. Till next time, tukutane wakati ujao. Bye bye. Crack dogo upate ujumbe kutoka kwa Emmanuel hapa.
Okay, mimi napenda kuwakaribisha kwa yule mwanafunzi ambaye kahitimu kidato cha 4 na cha 6 katika chuo cha Vignani. Ni chuo cha sayansi na vifaa tiba, chuo ambacho kipo maeneo ya Mbezi Beach ambako zamani palikuwa ni IMTU. Chuo kinatoa kozi zifuatazo. Kinatoa kozi ya clinical medicine kwa wale wanafunzi ambao mwenye D4 ambazo ni za sayansi zisiwe masomo ya dini. Pia chuo kinatoa ya kozi ya famasia, pia uwe na D4 za masomo ya sayansi lisiwe somo la dini na masomo mengine. Pia chuo kinatoa kwa watu wa arts, chuo kinatoa kozi ya social work ambazo tu uwe na D4 tu za masomo yote, ila tu lisiwe mmojawapo ni somo la dini. Pia chuo kinatoa kozi ya physiotherapy Hii kozi pia ni kozi ambayo kwa serikali ni kozi ambayo inatolewa na inapata mkopo. Mwanafunzi akisoma hii kozi anaweza akapata mkopo kutoka Loan Board. Pia vile vile ili usome hii kozi unatakiwa pia uwe na D4, zisiwe masomo ya arts au masomo ya dini. Pia vile vile kozi ya mwisho kabisa ni nursing. Ni chuo kinatoa kozi ya nursing kwa mwanafunzi ambaye pia awe na D4 za masomo ya sayansi na lisiwe somo la dini au somo la arts. Pia vile vile chuo kina mazingira mazuri. Pia mwanafunzi akisoma katika chuo cha Vignan anaweza akapata hostel bure. Pia vile vile kuna punguzo la ada. Asanteni sana.